Dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika zinalindima kweli kweli. Tunashuhudia mchezo mgumu kwa timu zote mbili, sio Yanga wala Club Africain. Ni mchezo ambao dakika 90 yanahitajika matokeo kwa upande wa Yanga zaidi ili wawe na confidence kuelekea mchezo wa pili. Ukitazama ni mchezo mgumu sana, huwezi kuwabeza Club Africain. Wana rekodi nzuri sana, wamefanya vizuri sana, wanatokea katika taifa la mpira, taifa ambalo limefanya makubwa katika michuano mbalimbali ikiwemo ya klabu bingwa, ikiwemo shirikisho, hata taifa lenyewe likiwakilisha taifa lake, yani wachezaji wa timu ya taifa wakiwakilisha taifa lake katika michuano labda ya AFCON, CHAN hadi kombe la dunia. Wachezaji wanafanya vyema. Leo tunaishuhudia Club Africain kwa mara nyingine tena ikichuana na timu kutoka Tanzania bara. Katika hatua za mwanzo timu ya Club Africain ilichuana na Kipanga kutokea Zanzibar au Tanzania visiwani, na sasa inachuana na timu ya Tanzania bara, nikimaanisha Yanga. Japo mchezo ni mgumu ukitazama aina ya uchezaji wa timu ya Club Africain, lakini pia na uchezaji wa Yanga unauona mchezo ni mgumu, lakini dakika 90 na hizi dakika 45 za kwanza zitaamua ni nani anaondoka na ushindi. Mchezo wa leo una aina tatu ya matokeo. Kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Unahisi Yanga watakuwa sehemu ya matokeo yapi? Kushinda, kushindwa au kudraw? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.